Majibu kamili yalikuwa hajatoka, lakini asubuhi ya leo kama umechukua nakala yako ya The Standard pale, tafadhali kama umechukua nakala yako ya The Standard pale, sijui kama hayo maswali yamepata kupata majibu na labda wale ambao wanaweza wakakuwa na ujuzi kwa sana, ukiona front page ambayo kuna baadhi ya viongozi ambao wanaonekana kabisa wanapanga mipango ya kuvuruga maandamano ya vijana, Buka, wewe unaichukulia vipi?
Kwanza kabisa kama chama cha kikomunisti cha Marx Kenya, na pia sisi ni wanaharakati, tuko kwa mstari ya mbele kutetea haki na ukweli wa mambo.
Ndio. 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 Ndio.
Tukiangalia mambo ya masuala ya security hapa Kenya,
Ndio.
tulichagua serikali na ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza pata ile security anayohitaji.
Ndio. Ndio.
Sasa hatuwezi sema ati ya kwamba kuna wakora wako mjini na hao wakora wanahangaisha watu.
Ndio.
Tunauliza, wakihangaisha watu inamaanisha ya kwamba polisi ya Kenya imeshindwa kazi ama serikali ya William Samoei Ruto?
Ndio.
Kwa sababu hatujaona watu wakishikwa. Hata Gaucho mwenyewe amekuja na akasema hadharani hata yeye hata ruhusu watu wafanye nini, waende demonstration pale town. Na tumeona hapa hata front page ya Standard kuna wale wanaongea kumobilize watu kuleta wakora jijini, mbona hawajashikwa?
Ndio.
Sasa ya kwamba pia tunakuwa tunaona polisi na wakora wako pahali moja wana confront peaceful demonstrators, ya kwamba hii serikali imeshindwa kazi na serikali ya county ya Sakaja ni serikali ile mbovu, itaanguka tu, kwa sababu ukiona serikali, hata juzi tumeona video pale, vijana wadogo hawana kazi, wanaenda hapo wanasema Gen Z mara hii hamtachoma kwa governor, sisi tutashika doria hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sio ni na, wanaongea ndani ya ofisi ya Sakaja mwenyewe. Sasa Sakaja mwenyewe hawezi sema ati ya kwamba yeye hajahusiana na mambo kama haya. Serikali ya juu ya William Samoei Ruto wanafaa hata wainterrogate huyo Sakaja mwenyewe, wamuulize mbona wewe unaruhusu mtu anakuja ofisi yako kumobilize vijana, wanasema ati hao wataleta vita town dhidi ya wale demonstrators, innocent demonstrators.
Ndio. Ndio. Ndio.
So tunaweza sema hii serikali imeshindwa kazi. Hata sisi tulikuwa tunabadilishana mawazo kwa chama, tunaona inakuwa hiyo harakati ya tunaita ufashisti. Wale serikali, mrengo ya serikali, polisi wanatembea na wale vijana wakora wamebeba panga
Ndio.
na bakora, wanatembea nao town. Hawa ni wakina nani hawa? Sasa sisi tunasema ya kwamba kesho sisi tutakuwa town, tutakuwa jijini na tutakuwa pale ku express our undeniable right ya kudemonstrate.
Ndio. Ndio. All right.
Na pia kesho pia ni siku ya martyrs. Wale walikufa wote, hata wale watakufa kesho, kwa sababu kuna wengi wataenda street kesho na tutarudi nyumbani.
Ndio. Ndio.
Na wale tutarudi nyumbani na wale hawatarudi nyumbani, tuhakikishe ya kwamba kesho serikali wako na wanaweza amua kuwaka moto waanguke na serikali yao, ama wataamua waruhusu watu waende jijini wafanye demonstration peacefully, na wakishafanya peaceful demonstration ya kwamba ni tunataka justice ya wale wameuliwa, tunataka justice kwa Ojwang, tunataka justice kwa Alex Masai, tunataka justice, si mambo ya hii mambo tunaona huko Homa Bay watu kupewa pesa.
Ndio.
Mtu anaweza pewa pesa ukishauliwa, when you kill my son, even if you give me 10 million it's not enough.
Itamrudisha hiyo.
So tunasema ya kwamba hii pesa ya kupeana ipeane kwa njia rasmi, tunaita inaitwa explorative or explorative justice, ile una compensate mtu kwa njia halali, si mambo ya kufanya bribe na Ojwang ndio asiongee.
Ndio. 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 Ndio.
Watu wangapi waliuliwa kutoka last year? Ni watu wengi sana waliuliwa, na sisi tunasema ya kwamba hii serikali hiwezi pitia 2027 wakipiga hii kelele hivi hivi.
Ndio.
Tunataka Ruto kama anataka kwenda 2027, kwanza kazi ya vijana, wapi kazi? Unasema watu, wewe unapea watu 500 shillings waende wavuruga town, na watu wanataka kazi kamili ya kufanya kazi.
Labda tukifikia hapo Buka, tukishikilia masuala yote ya kazi, labda nilirushe huku kwa mheshimiwa, maanake muda wake kidogo na yoyoma anafaa kuondoka. Labda sasa hii tumeona kwamba rasmi Umeingia katika magwanda yote ya uwakili, labda katika masuala yote ya kisheria kufikia sasa, hizi tuhuma zote ambazo zimewekwa wazi ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanafanya ABCD, wanaonekana wakipanga mambo kama haya, na tunaona kwamba vijana wanatumika vibaya, labda ni mkondo gani wa kisheria ambao kufikia sasa ungekuwa umechukuliwa dhidi ya hao viongozi?
Ndio. Hawa viongozi ambao wanachochea rabsha katika jiji la Nairobi ama nchi Kenya, tunawaona hapa, wamewekwa hapa kwa magazeti.
Ndio.
Na tena hapa ulisikia jana KTN wakisema kwamba kuna wengine walikuwa wanatoka katika ofisi ya Gavana Sakaja.
Yeah.
Na mimi nataka nikuambie ndugu yangu, kuna sheria.
Ndio. Ndio.
Kitu ya kwanza, sheria inasema katika Constitution, katiba, Article 37 kipengee 37 inasema ya kwamba kila mtu ana haki ya kwenda maandamano kwa amani na kupeana petition.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ni katiba ndiyo inasema. Sasa hakuna mtu yeyote hapa nchini ambaye aliye kubwa kushinda katiba ya Kenya.
Yeah.
Kila mtu ako chini ya katiba ya Kenya. So hawa watu serikali inafaa awaite NCIC wanafanya nini? Kazi yao ni kutafuta watu ambaye wako katika opposition.
Ndio.
Ukiona kiongozi kama huyu Buka Ngesa, huyu jamaa mimi nimemjua kuanzia utotoni.
Ndio.
Huyu ni anko yangu. Huyu jamaa hata katika university, mimi mwenyewe nikiwania kiti cha chairman ya SONU, wewe mwenyewe ulikuwa katika university, ulikuwa na wewe campus.
Ndio. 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 Ndio.
Huyu jamaa ndiye alikuwa anatusaidia kupata kiti. Hakuna kiongozi yeyote wa SONU alipata kiti bila usaidizi wa huyu Buka Ngesa.
Ndio.
Jamaa ambaye ana roho safi kama pamba, na unamuona siku ya leo ako hapa kupigania haki ya Wakenya.
Ndio. Ndio.
Hawa ndio watu ambaye wanafaa waishi milele. Wale waovu ndio wanafaa waende, watu kama Buka wanafaa wabaki hapa nchini. Nataka nikuambie, na Buka waendelea na hiyo spirit.
Ndio.
Spirit yako, may you live long, kwa sababu umekuwa ukipigania haki ya wanyonge. Kwa nini naita jina lako hapa?
Ndio.
Kwa sababu wewe ni defender wa justice, wewe ni defender wa constitution, wewe ni defender wa Article 37 ya constitution of a right to peaceably picket, demonstrate, protest and present petitions.
Yeah. Ndio.
Na mimi nataka nikuambia kwamba kuna sheria. Hawa wachochezi wa vita inafaa wachukuliwe sheria, na kama hawezi chukuliwa sheria, tutaanza chenye inaitwa private prosecution ambaye inakubalika pia na sheria.
All right.
Kama serikali haiwezi chukua hatua kudeal na watu, sisi wenyewe tutahakikisha ya kwamba tuchukue hatua ya kudeal na watu through private prosecution.
Yeah.
Hawa watu hawezi kutuintimidate kwa sababu we are the majority.
Babu, yeah. Babu, wewe umeiweka kisawa, lakini wengi watauliza swali moja, na tangu tuone wewe ukirise katika masuala yote ya kisiasa, tumeona ya kwamba umekuwa na ile roho ya ukakamavu ya kutaka kuweka masuala yote ya Wakenya mbele, kupigania haki za Wakenya, na ni moja ya ile roho ambayo your party leader Baba Raila Amolo Odinga amekuwa nayo kwa muda mrefu, lakini watu wengi watauliza saa hii, kufikia sasa, tangu baba aingie katika ile broad based government, haya madhila labda anayaona? Na je, kufikia sasa hiyo broad based government ambayo wameingia na Rais William Samoei Ruto imezaa matunda kuhakikisha kwamba madhila kama haya yanawekwa wazi na yanakashifiwa na Raila Amolo Odinga?
Mimi hiyo uhusiano kati ya baba na Ruto, ile corporation hata sijaisoma, hata sijui ni nini iliandikwa kule ndani.
Ndio. Ndio.
Nataka nikuelezea kwamba ODM, the Democratic Party, inamaanisha ya kwamba babu pia anaweza kuwa na mawazo yake.
Ndio. Ndio.
Mtu yeyote katika chama awe na mawazo yake.
Yake. Ndio.
Lakini swali yote ya baba Raila Amolo Odinga, mimi kama babu sina kiti yoyote katika ODM.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni swali ambayo the structure ya ODM, leadership ya ODM, ama baba mwenyewe ndiye anaweza jibu.
Alright.
Ndio.
Kwa ujumla tu kwa wale wa Kenya ambao watauliza, je, kufikia sasa, maana tumeona kwamba kuna ma-expert ambao walipelekwa kule, mmoja akiwa CS Mbadi ambaye hivi majuzi kaiweka wazi finance bill pale, na Wakenya wengi wanasema wataka kupata muda mwafaka wa kuipitia pitia kupata kujua ni yapi yaliyokuwa kule ndani, lakini wanauliza mwisho wa siku, je, huu muungano kwa ujumla tu kwa kusukuma taifa mbele umezaa matunda yoyote tu?
Acha nikuelezee ndugu yangu, mimi ni opposition MP.
Ndio. Ndio.
Kazi yangu ni kukosoa serikali.
Ndio.
Na pia lazima niwe objective. Serikali ikifanya kitu nitasema sawa, hapa ni sawa, lakini bado nitazidi kukosoa serikali ili wafanye kazi.
Ndio. Ndio.
Lazima nizidi kuwasukuma.
Ndio jukumu lako hilo.
Hiyo ndio jukumu langu katika sheria, katika bunge, na mimi nitazidi kukua opposition.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo chenye naweza sema juu ya hawa, walisema wapewe muda tu, muda pia inayoyoma, time inaenda.
Ndio. Ndio.
Wakifanya vizuri tuta appreciate, wakifanya maovu tuko nao hapa kwa hapa, mundu humundu, ana kwa ana, sura kwa sura, bega kwa bega.
Ndio. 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 A thousand days, Bwana Ruto anajipigia debe, anasema kwa siku 1000 ndani ya ofisi ya urais anajipigia debe kusema kwamba kazi ameitenda na bado.
Ndio wewe umeona,
Swali nzuri.
Mimi ndo interviewer, mimi ndo nauliza.
wewe pia saa hizi sasa, wacha tukupatie swali.
Lakini wewe pia wewe Mkenya, umekaa hapa Kenya.
Mimi ni Mkenya ndio, lakini kwa maoni yenu tu kama fellow Kenyans basi, ama tukisema cousins vile anavyoiweka kufikia sasa, kazi ipo kwa siku 1000 ambazo amekiwa kwa ofisi.
Lakini tunasema,
Watu hawangekuwa kwenye streets.
lakini wengi wa watu, hata watu wapendi kwenda street. Watu wanaenda street kwa sababu hawana chakula, hawana namna nyumbani. Sasa inaonyesha kwamba ukiuliza mheshimiwa hapa kama Kenya imeendelea mzuri, labda hiyo ni swali wa Kenya wanafaa kujibu, kwa sababu wengi wa Kenya hawana chakula, hawaendi, hawapati hela ya kwenda masomo, mambo ya matibabu haiendi mzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
So tunasema wale watu, unajua kuna wengine hapo kwa serikali wanafikiria ati sisi tunaamka asubuhi tunaenda street kwa sababu ni fun ya kwenda street, ni kama ni fun day ya kwenda street.
Ndio.
Hapana, sisi tunaenda street kwa sababu mambo haijakuwa mzuri.
Haijakaa poa.
Na hata saa zingine tunamwambia, ukiona last year mambo ilikuwa tunakumbusha serikali kuna mambo kwa finance bill hatuhitaji, lakini serikali kwenyewe wamefanya nini? Wasikizi.
Wameweka kilazima lazima.
Ilifika June 25th wakaona mambo ni moto, serikali inaanguka, ndio wakasema tumerescind finance bill. Hiyo inamaanisha kwamba pia kuna kitu Mkenya anaweza pata hapa nchini bila mapambano.
Buka, labda naomba tuzuie kidogo tumruhusu mheshimiwa, naambiwa kwamba kuna shughuli moja mbili tatu anafaa kukamilisha, lakini unapoondoka mheshimiwa, labda kwa vijana ambao wanapanga kuadhimisha hizi mwaka moja tangu maandamano ya tarehe 25, ni ujumbe gani unaweza kuambia asubuhi ya leo?
Chenye naweza sema ya kwamba mimi niko na Gen Z 101%.
Ndio.
Na mimi nina support hii movement ya Gen Z kwa sababu wanapigania kilicho na haki, wanapigania haki yao, wanapigania gharama ya maisha iliyo juu, wanapigania kazi ambayo hawana, wanapigania gharama ya shule iliyopelekwa juu, wanapigania overtaxation, na tena wanapigania justice ambao watu wao wengi waliuliwa, walikuwa maimed, wengine walikuwa injured, na wanaenda in honor commemorate in honor of their fallen soldiers.
Ndio. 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 Ndio.
Wawachwe wa mourn in the streets.
Ndio.
Hawana shida, hawajawahi piga mtu kule streets.
Ndio. Ndio.
Hata umeona clips mingi sana, wakipata mtu ako na shida hapa na pale wanasaidia. Hata mapolisi wanaenda kwao kwa amani. Mbona polisi waue hawa watu?
Ndio.
Serikali tumia njia tofauti, si kila siku unatumia the wrong, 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 wrong strategies.
Ndio.
Tuki lose one life, it is too much in this nation.
Ndio.
Kwa hivyo naweza ambia serikali wawachane na hali ya hao ndio wahalifu, hao ndio wahalifu, wanaharibu maisha ya watu, wanaharibu property za watu.
Ndio.
Kwa hivyo kesho maGen Z ninawasupport.
Alright.
Mourn your fallen soldiers.
Mheshimiwa,
Yote nimejua Buka anaweza handle hizo overqualified.
Mheshimiwa, acha tukuruhusu ushughulikie.
Asanteni sana.